Young Africans na wapo nyumbani kuwakaribisha vijana wa Coastal Union ambao wenyewe wametoka kule Tanga. Ni mechi ambayo wanakuwa Coast na Yanga, Yanga na Coast. Imekuwa ni moja kati ya mechi nzuri na ya kuvutia. Kumbuka mchezo uliopita kule Tanga ulikuwa na matukio mengi, kafungiwa wachezaji wa kina Aucho, mwamuzi Mwandembwe akamkuta aliyemkuta. Bila shaka ndio maana uko pembeni ya runinga yako kwenda kushuhudia mtanange huu ambapo Djigui Diarra naye ana mpambano wake. Ley Matampi kuna kolango la Coastal Union naye pia ana clean sheet zake 10. Hawa wawili ndio wamefungana. Mulumba kizungumza mawili matatu na wenzake. Kabumbu limeanza namna hiyo. Mtu wa kwanza kugusa ni Shedrack Mulengwa mara baada ya filimbi ya Rafael Kambi kutoka Morogoro. Tutakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza NBC Premier League. Wanakutana hapa, kila mmoja ana vita yake. Wengine wanataka ubingwa kwa mara nyingine tena kwa mara ya 30. Mmoja Mtanzania, wawili wa Kongo. Inaingizwa nzuri ndani kule kwa Maxi Mpia Nzengeli, nafasi kwa Guede, la haula. Tapu ile ameikosea yeye na kipa pale. Ameanza fupi ile chini chini kwa Joseph Guede, cheza na Matampi anakamata. Kaa kwenye nafasi sahihi katika muda sahihi kudhibiti mpira ule uliopigwa na Joseph Guede. Stephane Aziz Ki ameweka tena kwa Yao Kouassi, tumbukiza ndani kule, anababatiza mtu. Mwamuzi anasema ni kona. Anasema yes, lakini mkono ilikuwa sehemu yake. Hajakataa kwamba haijaguswa, lakini mikono ilikuwa sehemu yake. Hajaongeza ukubwa wa mwili wake. Yao Kouassi ameiomba mbele tena, mwenyewe kapewa. Yao Kouassi anatumbukiza kubwa ndani kule, bado inazagaza gonga Guede, kinarudisha, unarudi tena uwanjani. Pigwa nzuri ile. Guede akagonga kichwa ikala mtambaa panya juu kule. Djigui Diarra kutokana na distance aliyekuwepo kuja kulalamika huku, kadi ya njano imeenda kwake. Stephane Aziz Ki acheza, golikipa anapangua kona. Fanya kazi maridadi hapa goalkeeper Ley Matampi. Aliutia mafuta ule kuongezea mwendo uende unapokwenda mwanakwenda. Kibabage anapiga mwenye Kibabage, inagonga mwamba, inarejea. Cheza Aziz Ki anababatiza mpira ule. Anawahi mpira hujatoka ule. Leo nguzo zile zitazungumza. Target nyingi zimekuwa zinaishia kwenye nguzo. Osha kweli kweli Kibabage. Shuti na umri na kimo chake hata haviendi. Yao kwa sasa naambia niachie mie, mwamuzi anasema atakuachia kwa sasa. Dakika 45 zimemalizika. Dakika 45 zikiashiria kumalizika kwa filimbi
Dakika 45 za kipindi cha kwanza.
ya mwamuzi wakati Rafael Kambi. Bado mmoja bila shaka walikuwa wamesimama watatu, nitakwambia naye huyo ni nani. Kipindi cha pili ndio kimeanza namna hiyo. Karibu sana kwenye matangazo haya moja kwa moja. Uendelee kufurahia, kuendelea kuenjoy. Yanga wakicheza na Coastal Union, moja kati ya mechi tamu ambazo hutaki kuzikosa kwenye msimu, basi mojawapo ni Coast na Yanga, Yanga na Coast. Kwa kuna burudani aina yake, upinzani kweli kweli. Union ajitangulizia mwenye Nickson Kibabage, ingiza zani kwa Stephane Aziz Ki, tengele kwa Joseph Guede. Guede cheza, golikipa anapangua maridadi kabisa ile. Ley Matampi hataki kuharibu clean sheet zake 10, anataka na ya 11 hapa. Amejinyosha kweli kweli mbavu zile na kuparaza mpira ule na kuutoa nje, akimgomea hapa Guede kufunga goli lake la 4 la msimu. Pigwa ndani kule, cheza na unyaka tena golikipa. Matampi ana hatari kwamba haiwezekani. Aucho mpira umekuwa upande mmoja zaidi. Kibabage anatumbukiza ndani kule, kosa mtu wa kuunganisha mpira unapita ule. Kona. Na alivyoruka Lameck Lawi hajakutana nao, alikuwa anajiweka ile. Anatumbukiza mkubwa ndani kule, gonga kichwa kile Mudathir. Chupu chupu ndo ile. Alipata nafasi ya kuruka free header ile. Au kwenda kama alivyotarajia yeye.
Asisti zimepotea potea kwa Yao Kouassi, aliishia pale pale kwenye 7. Stephane Aziz Ki kageuka nayo, Aziz Ki kona, alalamika hapo Matampi, namna gani? Wote mnamjua huyo, hatakiwi kugeuka na kujiandaa kupiga. Imekuwaje akapata hiyo nafasi? Ameacha kwa Mudathir. Mudathir anaichopu ndani kule kwa Musonda, cheza na unyaka goalkeeper. Yuko makini kweli kweli goalkeeper Ley Matampi. Lango lake liko salama mpaka sasa na analilinda vyema. Uzoefu na ukongo wake anauonyesha hapa Azam Complex. Ley Matampi anapoteza, anajitangulizia Stephane Aziz Ki sasa kwenye nafasi, anafutwa jezi ile. Kadi nyekundu. Kadi nyekundu ikienda kwa Lameck Lawi. Kadi nyekundu imeenda kwa Lameck Lawi ambaye aliona dhahiri sasa kumkuta huyu bwana itakuwa shughuli. Uchacheza na Yao Kouassi. Yao anaitumbukiza kubwa ndani kule. Nafasi ile kwa Yanga. Guede! Anaitwa Joseph Guede. Hapa ndipo kwenye uwanja ambao alitambulishwa kwa mara ya kwanza kwa wananchi. Anafunga goli lake la 4 msimu huu tangu amejiunga na wananchi kipindi cha dirisha dogo, akiwanyanyua wananchi pale pale alipotambulishiwa, na goli lile lile la kaskazini ndipo alipokuwa amekaa kabla ya utambulisho, na anafunga upande ule ule, voli ile inakwenda moja kwa moja kwenye nyavu. Clean sheet zile za Ley Matampi zinaingia matundu kwenye uwanja wa Azam Complex. Sasa kuendelea atasubiri mchezo mwingine, lakini kwa hapa ataishia kwenye 10 kwanza. Anaambia mbona kama siwasikii hivi na mpira uko kwenye nyavu. Watu hapo ajichochea. Shehan cheza, golikipa anapangua. Matampi kazi anayoifanya ni kubwa sana, na mpaka sasa amefanya kazi kubwa sana. Bahati mbaya yake tu ni kwamba amesharuhusu goli moja, lakini kazi aliyoifanya ama hakika mmoja kati ya magolikipa wazoefu sana na wameonyesha uhodari mkubwa mpaka sasa. Naam. Dakika 90 zikimalizika kwenye uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam, alama tatu zikienda kwa wananchi, zikiongeza kutoka 59 mpaka 62, akiwa anakwenda kwenye breki fupi ya kombe la shirikisho. Mimi ni Pasco Kabombe, kwa dakika zote 90 tumekuwa wote. Yanga goli 1, Coastal Union 0.